JONAS MKUDE, mchezaji wa zamani wa Simba na kwa hivi sasa wa Yanga, amemtolea povu AHMED ALLY, msemaji wa Simba. Ahmed alimuuliza hivi, Jonas, kijana upo TZ kweli? Huonekani siku hizi. JONAS MKUDE akamjibu hivi, punguza shobo bro, sio kila mtu anapenda kubweka kwako. Hiyo ni nukuu ya JONAS MKUDE akimchana AHMED ALLY, msemaji wa Simba, mara baada ya kumuhoji, ambaye kwa hivi sasa JONAS MKUDE yupo ndani ya klabu ya Yanga, na JONAS MKUDE alipewa thank you mwishoni mwa msimu uliomalizika ndani ya kikosi cha Simba. Watu wakawa na hoji, ametumikia kwa zaidi ya miaka 10 Simba, mbona amepewa thank you tu imetosha? AHMED ALLY, msemaji wa Simba, akaja mbele na kusema kwamba watamuaga kwa heshima siku ya Simba Day na watasafisha jezi namba 20 mpaka watapompata kijana kutoka timu ya vijana ili wampe jezi namba 20, ambapo JONAS MKUDE ameanzia huko. Lakini cha ajabu, JONAS MKUDE siku chache mbele baadaye akatambulishwa ndani ya kikosi cha Yanga na Simba wakashindwa kumwaga. Na Simba walivyomuona JONAS MKUDE ameenda Yanga wakamtafsiri kwamba amewasaliti na jezi namba 20 haijastafishwa bana, anavaa Che Malone, ukuta wa Jeriko ndio amepewa jezi namba 20. Ile jezi AHMED ALLY, msemaji wa Simba, alituahidi kwamba watastafisha kwa heshima ya JONAS MKUDE ambaye ameitumikia Simba kwa miaka 13. Na leo hii ni bato kama hawaelewani hivi, AHMED ALLY pamoja na JONAS MKUDE. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.